Habari za jioni mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa habari Septemba 18, 2025. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Uko nami Pendo Godson. Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameziagiza mamlaka za maji na usafi wa mazingira nchini kufufua vyanzo vya maji vya asili ili kusaidia wananchi kuendelea kupata huduma ya maji safi na salama wakati miradi mikubwa ya kimkakati inapopata hitilafu. Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Juma Waziri wakati akikagua ujenzi chujio la maji la bwawa la kuvunia maji ya mvua lenye thamani ya shilingi bilioni 4.68 katika eneo la Buzwagi, manispaa ya Kahama.
Na katika miradi yote ambayo inaendelea kutekelezwa katika kuhakikisha huduma ya maji inaendelea kuongezwa na kuboreshwa katika wilaya hii ya Kahama, kuna huu mradi mkubwa wa kutumia bwawa lililopo hapa katika eneo la Buzwagi. Hili bwawa litavuna maji ya mvua. Sisi Wizara ya Maji tumefanya vizuri maeneo mengi, lakini swala la uvunaji wa maji ya mvua ulikuwa kidogo huko unaenda taratibu. Kwa hiyo hii Mamlaka ya Maji Kahama imefanya kwa vitendo kuhakikisha pia maji ya mvua yanatumika vizuri ipasavyo, badala ya kuacha yakamwagika, yanaweza pia yakatumika katika kuwahudumia wananchi. Kwa mamlaka zote ambazo zinapata maji sasa hivi kutoka katika miradi mikubwa kama hii ya gridi ya taifa Lake Victoria, tuna vyanzo vyetu vya zamani kama mabwawa, kama visima, bado vyanzo hivyo ni muhimu. Mamlaka ni lazima iendelee kuvitunza na sio kuviacha, kwa sababu kama nilivyoweza kusema, miradi mikubwa inachukua eneo kubwa na changamoto hazikosekani. Zile infrastructure au tunasema miundombinu hiyo ni kama vile mwili wa binadamu. Kuna siku utaamka vizuri, kuna siku utaamka vibaya, unahitaji kwenda hospitali upate dawa. Kwa hiyo hata miundombinu hiyo kuna muda inaweza ikatokea kuna changamoto za kitaalamu zikawa hiyo miundombinu inahitaji marekebisho, na ikihitaji marekebisho itasababisha ile huduma istop kwa muda. Sasa tutatoa wapi huduma ya maji kama hatutarudi kwenye vile vyanzo vyetu vya asili ambavyo vilikuwa vinatumia kutupatia huduma ya maji, tunaita kwa muda mfupi, sio huduma ya muda mrefu, short term intervention. Yani wananchi wanaweza wakapata huduma leo, kesho, lakini hayo maji yanaweza yasiwe yanawatosheleza kwa kiwango kile kinachotakiwa, na suluhisho la kudumu ndio hii miradi mikubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wakurugenzi wote wa mamlaka za maji Tanzania nzima ni kuhakikisha kama amepata mradi mkubwa, basi hii miradi midogo midogo pia aendelee kuhakikisha vile vyanzo vinatunzwa na vitaendelea kutumika kuweza kuwapatia huduma wananchi.
Mradi huu wa ujenzi wa chujio la maji wa Buzwagi ni sehemu ya mradi mkubwa ambao ulikuwa unahusisha kujenga bomba kuu na kununua vifaa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mradi kwa ujumla una gharama ya shilingi bilioni 4.68 na ujenzi wa chujio pekee utagharimu shilingi bilioni 2.875. Na kama mnavyoona tayari ujenzi umeshaanza na ujenzi ulianza rasmi kutekelezwa baada ya Mamlaka ya Maji Kahama kupata cheti cha msamaha wa kodi tarehe 16 Juni mwaka huu. Na muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 12. Tunapanga tukamilishe mradi huu kabla ya mwaka huu kuisha, yani Disemba 2025. Mradi huu ambao unajumuisha
Watu kadhaa wanahofiwa kufariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya basi la abiria la Babu Trans lililokuwa likitokea kijiji cha Itolwa wilaya ya Chemba kuelekea Dodoma mjini kugongana uso kwa uso na gari la mizigo aina ya Fuso katika kijiji cha Kambi ya Nyasa wilayani Chemba, Dodoma. Mashuhuda wa ajali hiyo wanadai kuwa chanzo cha ajali ni kupasuka kwa tairi la Fuso, jambo lililosababisha gari hilo kupoteza mwelekeo kabla ya kugongana na basi. Kumeibuka hisia mseto miongoni mwa wananchi wa Bukoba mjini juu ya ujenzi wa barabara ya njia nne ambapo haijakamilika kwa muda uliopangwa. Wakala wa barabara nchini TANROADS imesema kuwa mradi huo umefikia asilimia 45 na unatarajiwa kukamilika mwaka huu.
Mimi naona huu ujenzi wa barabara unavyofahamika ni unaenda taratibu sana. Nilikuwa naomba tu waongeze kasi kama vile walivyokuwa wameanza mara ya kwanza. Mara ya kwanza walikuwa na kasi nyingi sana, lakini sasa hivi wanaenda taratibu sana, kwa sababu barabara hii inatumika sana kwa magari makubwa, kwa magari madogo. Sisi waendesha bodaboda, ukienda huku gari zingine wamezisukuma huku machinjioni zinaleta ajali.
Barabara inakuwa finyu. Hii ndio barabara yetu ambayo tunaitumia kubwa. Mimi naomba ombi kwamba barabara watumie kasi, barabara iishe haraka.
Lakini tangu wametengeneza barabara hii watu wameumia zaidi. Watu wanatoka Kagondo barabara, yani tuseme stendi walipeleka Kagondo kule, lakini mtu anatoka Karagwe anaenda Kashai, gharama ambayo analipa gharama kubwa sana, kwa sababu mtu anatoka Karagwe kwenda Kashai, wapipiki anamwambia 10,000, 15,000, 20,000, wengine mtu anamwambia 20,000. Kwa hiyo barabara imeleta changamoto mpaka watu wakaishiwa hela, mpaka sasa hivi hali yao sio nzuri kwenye mfuko. Watu wameacha na kusafiri kwa sababu ya barabara hii. Hii barabara imetumia muda mrefu sana. Nawaomba mimi kuomba kwangu, naomba barabara waitumie wamalize haraka.
Tuna ujenzi wa barabara ya Nyangoe ambayo ni mwendelezo wa hiki kipande, ambapo sasa hivi tumefikia asilimia 45 ya utekelezaji. Kwa sasa hivi tunafanya kazi za protection ya zile kingo ambazo tulikuwa tumekata, ambapo baada ya hapo sasa mkandarasi ataanza kuweka matabaka tofauti ili kufikia lami. Kwa hiyo utekelezaji umefikia asilimia 45, ambapo kwa kipande hiki cha Kanoni tupo asilimia 50.
Mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma Mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe amesema moja ya vipaumbele vyake ni kutenga shilingi bilioni 1 katika mifumo maalum ili kuwakopesha wakina mama na vijana bila riba. Akizungumza kwenye kampeni zake katika soko kuu la kata ya Kagera, Zitto amesema hatua hiyo inalenga kukabiliana na mikopo umiza inayowatesa watu wengi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, huku pia akitoa ahadi za kumalizia ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Riba za mikopo hii ni kubwa, watu wanakimbia nyumba zao, watu wanazima simu zao. Nataka niwaambie, tutakomesha mikopo ya kausha damu. Mimi binafsi, mara baada ya kuwa mbunge wenu, kwa kushirikiana na marafiki zangu sehemu zozote za dunia, nimeonelea kwamba kwenye mji wetu, ili kuepuka mikopo ya kausha damu, lazima kuwe na mbadala, na mbadala huo nitaanzisha mfuko maalumu ambao katika mfuko huo nitaweka shilingi bilioni 1 ambazo watu watakuwa wanakopa bila riba. Tutaondokana kabisa na mikopo ya kausha damu.
Baada ya changamoto ya muda mrefu ya wanawake wanaotakiwa kujifungua kwa njia ya operation katika kituo cha afya cha Ngarenaro jijini Arusha, hatimaye adha hiyo imepata suluhu baada ya maboresho mbalimbali kufanyika ikiwemo ujenzi wa jengo la akina mama na watoto ambalo rasmi liliwa hapo jana na huduma ya upasuaji kwa akina mama wajawazito kuanza kutolewa.
Uwepo wa jengo la upasuaji utapunguza rufaa nyingi, kwani utasaidia kufanya upasuaji wa dharura wa kina mama wajawazito, kwani kituo chetu kinatoa rufaa takriban wagonjwa 80 mpaka 100, wakati fulani mpaka na 120. Vile vile uwepo wa jengo hili la upasuaji utasaidia kufanyika kwa aina mbalimbali za upasuaji na huduma ya mama mjamzito. Pia itapunguza msongamano katika majengo yetu ya upasuaji katika vituo vingine vya jiji hapa. Sisi kwa mwezi tunakuwa na delivery karibu 200 mpaka 300. Sasa kati ya hao kwa siku roughly tunaweza tukafanya siza, inategemea, lakini angalau 5-6 kwa siku, lakini inategemea, wakati fulani tunaenda mpaka 10 kwa sababu tunakesha hapa. Kwa hiyo jengo hili kwa kweli ni la msaada mkubwa sana kwetu, lakini pia hatufanyi operation tu ya kina mama, tutakuwa nafanya na operation zingine.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa jiji la Arusha Dr. Maduhu Dindwa amesema zaidi ya shilingi milioni 300 zimetumika katika maboresho ya kituo hicho ikiwemo miundombinu na vifaa tiba, na kuongeza kuwa jengo hilo lina vyumba viwili vya malazi binafsi kwa akina mama wanaohitaji huduma ya faragha.
Mahitaji yalikuwepo. Tukumbuke kwamba kituo hiki kilijengwa mwaka 1970. Ni muda mrefu sana, na ni kituo ambacho kinafahamika kuwa ni kliniki ya kina mama, na hadili kwa wagonjwa kwa kliniki ya hapa, kina mama wanaohudhuria kuja kupata huduma za RCH ni zaidi ya 150 wanaofika hapa.
Kwa hiyo tuliona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuwa na chumba hiki cha upasuaji au jengo hili la upasuaji. Jengo hili la upasuaji kwa halmashauri yetu linakuwa ni jengo la 10 kwenye vituo vyetu ambavyo vinafanya upasuaji. Fedha zilizoletwa hapa ni takriban milioni 200. Zilikuwa ni la lengo tu moja kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Lakini pia kuna fedha ambazo zimetumika kwa ajili ya kuleta vifaa tiba ambavyo tumeviona huko ndani. Mathalan mashine moja ya upasuaji ya dawa na ganzi za usingizi ni milioni 56. Kwa hiyo project nzima au mradi mzima una zaidi ya milioni 300 ukilinganisha na vifaa tiba vilivyokwisha kununuliwa. Kwa hiyo jengo hili halitafanya tu upasuaji kama tulivyoona, kuna vyumba vya private, kwa maana hivyo vyumba kwa wale ambao akina mama anadhani kwamba kwa fedha alionayo anaweza akalipia kiasi akawa kwenye chumba chake peke yake ambacho tunaita ni chumba cha private. Kwa hiyo tumeboresha kidogo. Na kwa nini tunafanya hivi? Ili kuwavutia tu watu waendelee kuamini serikali yao inavyowahudumia.
Na mapokezi yalikuwa mazuri na maelekezo ya manesi, madaktari yalikuwa vizuri na ushauri wao pia ni mzuri kutokana na wewe unahitaji huduma gani ya kawaida au private. Kwa maelezo ambao walinipa nikaona private ilikuwa inanifaa na huduma ni nzuri na nimepokelewa vizuri mpaka kufikia nimepata mtoto wangu, nimefurahi.
Kusema kweli huduma ilikuwa ni rahisi sana kwangu kwa sababu nilifika, sikuchukua muda mrefu. Pia customer care yao ilikuwa ni nzuri na walinipokea vizuri na wakanisaidia kunifungulisha mtoto. Kwangu mimi ina faida kwa sababu kwanza wanajali, pia wanaangalia usalama wa mama na mtoto kwa urahisi na kwa kina zaidi.
Sera ya matumizi ya nishati safi ya kupikia inaendelea kupigiwa chapuo kwa wananchi wa Zanzibar ili kulinda mazingira kwa kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa.
Ni Oryx kwa muda mrefu tumekuwa tunashirikiana na serikali katika dhamira yake ya kupunguza uharibifu wa mazingira, katika kuhakikisha maisha bora ya wananchi, kujenga afya za wananchi wake zilizokuwa bora, na sisi tumekuwa kipao mbele kuweza kuhakikisha haya yanafanikiwa.
Tumewapa sapoti ya mitungi mijini na vijijini. Sasa tunapenda kuona mitungi ile ambayo tuliwapatia basi inaonyesha kwamba watu wametoka sasa katika matumizi ya kuni na mkaa kwenda kutumia nishati safi ambayo ni gesi.
Kusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira. Kama watu watakuwa wanatumia sana nishati safi, maana hata mazingira yetu tutakuwa tunayatunza.
Na mtazamaji, hiyo ndio taarifa yetu ya mwisho jioni ya leo ya Septemba 18, 2025. Ulikuwa na Mipendo Goto na Mariam kusomea taarifa hizi za habari, lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Manispaa Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Kwa niaba ya wale walioshiriki kwa matangazo haya, mimi nikutakia jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.